Nataka niseme Mheshimiwa Spika, uniruhusu kwamba kuna kitu hichi kinachoitwa ukoloni mamboleo. Ukoloni mamboleo unakuja sasa kulingana na watu ambao kila mmoja hafahamu dhima yake. Kuna ule umimi, ubinafsi, kutojali viongozi. Haya ni mambo ambayo hayana nafasi ndani ya serikali ya awamu ya 8. Ni waase. Tunapokubaliana kitu kwamba hichi kimeletwa ni maelekezo, tufuate maelekezo. Isiwe yule anasema, yule anasema usifanye. Hili ni jambo ambalo kwetu sisi tutachukua hatua. Tutachukua hatua kwa sababu kila mmoja alishapewa nafasi yake na kila mmoja ana wajibu wake. Wananchi wana wajibu wao, lakini na wale watendaji wa serikali tuna wajibu wetu. Sisi wenyewe tukianza kukinzana hatufiki tunakotaka kwenda. Haya ambayo pengine watu hawajui nini ukoloni mamboleo. Ukoloni huu si mzuri, na hata tukisema ukoloni mamboleo manake una athari zake. Kwa hiyo ni jambo zuri nilichukua, nataka niliseme kwamba sisi wenyewe sasa tumepewa heshima kubwa sana na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kujengewa majengo mbalimbali. Majengo haya ambayo yamejengwa, tunatakiwa sasa kama wananchi kuyatunza na kuyalinda na kuweka katika mazingira mazuri zaidi. Nikuagize mkurugenzi kupitia mgeni rasmi, majengo haya tunakabidhiwa sisi leo hii. Afande Komodo Msingiri ameshayajenga, amewaweka katika hali nzuri, mandhari nzuri. Lakini pia nimshukuru ZBA, amefanya kazi kubwa ya kutushauri sisi ambao tumetoa huu mradi ufanyike. Niseme kwamba na yeye amechukua asilimia 99.5 kutumia uweledi wake katika mkoa wetu wa Kaskazini Pemba katika majengo yetu haya. Komodo Msingiri ameomba kwamba sasa hivi miradi yote ambayo itafanyika mkoa wa Kaskazini Pemba, mimi wala sina shida ya aina yoyote, kwa sababu mimi narudia tena, ulichokifanya wewe mwenyewe umejitangaza, na kama umejitangaza hatuna budi tuseme kwamba tunakubali kwa yale ambayo yatatokea yote, tutashirikiana nayo. Namtangaza na mimi Komodo, nimtangaze nisimtangaze? Basi mimi namwachia Mbosso aseme, mimi sitaki niseme. Mbosso anasema yeye anamtangaza, acheni nimtangaze. Sasa mimi Komodo namtangaza kwa kusema hivyo, basi akasema nafasi nyingine. Hapana, na kutangaza kwa sababu ya kufanya kazi nzuri, lakini nasema kwamba ikitokea miradi mingine, katibu mkuu sisi akishusha miradi ya sisi tutafanya naye kazi kwa hali na mali, iwe jua iwe mvua, sisi tutashirikiana naye. Lakini niseme kwamba anafanya kazi nzuri, anafanya kazi nzuri, na haya yote ni maelekezo ya katibu mkuu wetu ambaye kila wakati pamoja na mheshimiwa waziri anapokuja kufanya ziara zake kuona kwamba mambo yanakwenda vizuri. Mheshimiwa, sisi hatuchelewi kwa watu ambao wanafanya vibaya kumwambia, na huo ni utaratibu wetu. Ukifanya vizuri tutakusifu, ukifanya vibaya tutakwambia, na wakati mwingine tunasema kwamba hafai aondoke katika mkoa wetu. Kwa hiyo tumeridhia Komodo, wewe utaendelea kufanya kazi kwa sababu sisi kazi zako zinaturidhisha. Lakini kwa upande mwingine, mheshimiwa, tunakushukuru sana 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 sana. Baba yetu Juma Mzungu oye! Juma Mzungu oye! Juma Mzungu oye!